Kwanza tujue albarakatu min Allah. Baraka inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisome aya zote kwenye Qur'ani zilizozungumza au zilizotaja neno baraka, imma kwa fi'li tabaraka alladhi biyadihi almulk, au mfano waja'alani mubarakan aina ma kunt, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Aya zote zilizokuja zitaja neno baraka zitafute kwenye Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume, Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma barik, ewe Allah bariki, sababu wewe Allah ndio unatoa baraka. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Isa ibn Maryam anasema Allah kanjalia mimi ni mwenye kheri popote nilipo. Allah ndo alonipa baraka hii. Lakini kuna nasun sarihun kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wanasimulia hadithi maarufu kabisa kwamba siku moja, kama Anas nasimulia, siku moja walikuwa wako katika safara au takriban 1400, ikawa hakuna maji ya kutia udhu. Hakuna maji ya kufanyaje? Ya kutia udhu. Mtume sallallahu alayhi akamwambia tafuteni chombo kiwe na maji kidogo. Kaletwa chombo kina maji, na Mtume akaeka mkono wake au vidole vyake ndani ya chombo. Bwana Mtume akaomba. Anasema Anas, mimi nikawa natazama vidole vya Bwana Mtume vinabubujika kama vile chemchemu vinatoa maji. Bwana Mtume sallam akasema, hayya ala tahuri almubarak. Aya, njoo, njooni ala tahuri, katika maji ya kujitaharishia yaliyobarikiwa. Alafu Bwana Mtume akasema albarakatu min Allah, baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari. Unasema ahlul ilmi, hii ni nas sarih kwamba baraka yatoka kwa nani? Kwa Allah. Bwana Mtume sallallahu aliondosha ile sintofahamu, wasije masahaba wakadhania dhana isiyokuwa sahihi, wasije wakadhania kwamba yeye Bwana Mtume ndo atoa baraka, yeye ni sababu ya baraka, sababu Allah amembariki, lakini albarakatu min Allah.